Karibu sana mtu wa Mungu. Leo ni siku nzuri, siku ya baraka kabisa. Mungu ametubariki na mtumishi hapa. Nikukaribishe katika kipindi hiki cha Shuhuda. Leo tumebarikiwa na tuko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye kama ambavyo tunamuona ni mchungaji, lakini katika agano lake la kale tunasema kwamba alikuwa tajiri wa zamani. Yesu anatoa watu mbali sana, kama ambavyo wewe unajua, damu ya Yesu huwa inaokoa sana. Kwa hiyo kabla ya kuwa mtumishi wa Mungu, katika ushuhuda wake nyuma aliwahi kumiliki pesa, lakini pesa za shetani. Kwa hiyo nikukaribishe sana, tusikilize, tujifunze, tuone namna ambavyo Yesu anaokoa na mambo mengine mengi sana kupitia ushuhuda huu wa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Mtumishi, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen baba, habari za uzima?
Salama za kwako?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Muda mrefu kidogo tumeongea tu kwenye simu.
Ni kweli tuna muda mrefu tangu tunawazungumza kwenye simu.
Ndio.
Hatimaye kwa neema ya Mungu basi leo tumeweza kukutana na kufanya kipindi.
Nimefurahi kufika hapa.
Amina, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina. Kuna watu wengine kwa mara ya kwanza leo ndo wanakutazama.
Ndio, ni kweli.
Jitambulishe.
Amina. Mimi jina naitwa Mchungaji Cosmas Jumaa Hamisi, ni mchungaji wa kanisa la Anglikana. Ninafanya kazi Dayosisi ya Tabora chini ya Askofu Dr. Elias Mazi Chakupewa. Kwa neema ya Mungu ninatumika Tabora, na hapa tulipo ni mazingira ya kanisa ambalo ninalisimamia hapa wilayani Sikonge.
Amen.
Tunapozungumza mchungaji, manake kwamba ninao mtaa nao usimamia, na jumla ya makanisa nilio nayo hapa kama msimamizi ni makanisa matatu, ambapo kanisa kuu ni hapa makao makuu pia ya parish.
Amina.
Maana tunaposema Sikonge ni miongoni mwa parish zinazounda Dayosisi ya Tabora kwa kanisa la Anglikana.
Amen.
Kwa neema ya Mungu tuko hapa, ninamtumikia Mungu mimi nikisaidizana na watumishi ambao ni wainjilisti wanaonisaidia majukumu, na jumla na wainjilisti wasiopungua watano.
Amen. Sawa.
Ina maana kwamba mimi kama mchungaji kiongozi ninao wale ambao wananisaidia majukumu ambao ni wainjilisti wangu. Mmoja anaitwa Peter Masato, mmoja anaitwa Filipo Kiduda, mwingine anaitwa Antibazinda na mwingine anaitwa Alberto. Lakini pia tuna mama ambaye yeye anatusaidia kwa eneo hilo, anaitwa Jemima Nikodem.
Amen.
Kwa hiyo basi, kwa sababu leo ni siku muhimu sana, ni siku muhimu kwa sababu ni siku ambayo binafsi nimetamani nizungumze na Watanzania, nizungumze na Waafrika Mashariki, nizungumze na Waafrika, nizungumze na mabara mengine yote ikiwemo bara la Asia, bara la Amerika pamoja na Ulaya.
Amen. Amen.
Ni kwa nini natamani kuzungumza nao? Ninao ushuhuda kama jinsi ambavyo mtumishi amenitambulisha kwamba ni tajiri wa zamani. Ni kweli nilikuwa tajiri, nilimiliki utajiri mkubwa sana, na wengine ambao wananifahamu itakuwa ni mwendelezo tu. Sasa nitasema sana na wale ambao hawanifahamu.
Amen.
Lakini kusudi kwanza la kutoa shuhuda hizi ambazo nimepanga nizizungumze mfululizo kupitia chaneli hii ni kwa sababu unaposoma maandiko au andiko katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 11, ukianza kile kifungu cha 28, neno linasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Amen.
Maneno haya anayasema Yesu Kristo akizungumza juu ya habari ya watu kumkimbilia Yesu, kwenda kwa Yesu, kwenda kutua mizigo. Maana tunapozungumza mizigo ni changamoto na mambo mbalimbali ambayo yanamsonga binadamu.
Amen.
Kwa hiyo mimi ninaomba nitegee sikio msikilizaji na mtazamaji uweze kunisikia ushuhuda ambao ninauzungumza hapa leo na wewe, kama ambavyo nimeanza kusema huko mwanzo.
Amen.
Asili yangu mimi kuzaliwa, nimezaliwa wilaya ya Urambo, mkoa huu huu wa Tabora, lakini nimezaliwa kijiji kimoja kinaitwa Usoke, tarafa ya Usoke. Ni mzaliwa wa kwanza kati ya watoto 12 wa mama yetu Mwamini binti Saidi, na mimi ni mzaliwa wa kwanza, maana ya kwamba mama alibarikiwa kutuzaa watoto 12 na mimi nikiwa ndio mtoto wa kwanza.
Amen.
Na nilivyozaliwa tu nikiwa mtoto wa kwanza nilipewa jina ambalo hapo mwanzo nilitambulika kwa jina la Hamisi.
Sawa.
Kwa nini nilipewa jina la Hamisi?
Ndio.
Asili yetu sisi wote, baba, upande wa baba na mama wote ni Waislamu. Kwa hiyo nilizaliwa baba yangu akiwa ni shehe ambaye alikuwa akisimamia misikiti kadhaa, lakini pia mama yangu akiwa muumini mzuri sana wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo nikazaliwa nikiwa mtoto wa kwanza, na baada ya mimi alifata dada yangu, na mwaka ambao nilizaliwa ilikuwa mwaka wa 1975.
Sawa.
Nilizaliwa nikiwa na afya njema, na baada ya mimi, baada ya miaka miwili, ina maana mwaka 77, 1977 akawa amezaliwa dada yangu mwingine aliitwa Johari. Kwa hiyo katika hao watoto 12 ambao wamezaliwa na mama ambaye ni Mwamini binti Saidi, manake tuna watoto wa kike kadhaa na watoto wa kiume, na mimi nikiwa ndio mtoto wa kwanza.
Sawa.
Na baada ya kuwa amezaliwa mtoto wa pili ambaye ni dada yangu huyo aitwaye Johari, baba yangu na mama yangu walihama kutoka Usoke wakahamia Mwanza. Kwa nini walikwenda kule? Kama nilivyosema mwanzo kwamba baba yangu mimi ni shehe. Kwa hiyo alihama kutoka Tabora akawa amehamia Mwanza. Mwanza alikwenda kwa sababu alipata sehemu ya kufundisha madrasa.
Okay.
Kwa kuwa yeye alikuwa ni shehe na ustadhi anafundisha elimu ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo alihamia kule na mama kwa kazi hiyo ya kwenda kufundisha elimu ya dini ya Kiislamu.
Okay.
Kwa hiyo tukiwa Mwanza, baba aliendelea na kazi hiyo, na sisi tukiwa wadogo tunaendelea kulelewa. Na baada ya muda baba waligombana kidogo, walishindana na mama yangu mzazi, wakawa wametengana. Na baada ya kuwa wametengana, walitengana wakiwa hapo Mwanza, sehemu moja ikiitwa Kirumba, ndipo ambapo walikuwa wanaishi. Kwa hiyo baada ya kuwa wametengana baba na mama, ilibidi mama arudi nyumbani kwa wazazi wake ambapo ni hapo Usoke.
Tabora.
Maana Usoke pale ndipo ambapo pia alikuwa anaishi babu yangu aliyemzaa mama, naye pia alikuwa shehe anaitwa Shehe Saidi Mtembela.
Mhm. Okay.
Lakini pia alikuwa anaishi bibi yangu ambaye pia alikuwa akiitwa Binti Selemani, Johari binti Selemani. Na ndio huyu unaona baada ya kuzaliwa dada yangu ambaye ni mzaliwa wa pili, alipewa jina la Joha ambalo lilitokana na kuchukua jina la bibi yetu mzaa mama.
Aha. Sawa.
Kwa hiyo basi walivyogombana au walivyoitarafiana kati ya mama na baba, kwa hiyo walitengana, na baadaye mama akawa amechukua hatua ya kurudi kwenda kuishi na wazazi wake hapo Usoke.
Aha.
Hapo Usoke iko Urambo, mkoa huu wa Tabora. Kwa hiyo basi alivyorudi pale aliendelea na maisha hayo ya kukaa akiwa kwao, manake kwa wazazi wake, mpaka ilivyofika mwaka wa 1980 akawa amepata mume mwingine, yani baba mwingine sasa ambaye alimuoa, na huyu pia naye alikuwa Muislamu, kwa sababu kama nilivyosema kwa asili wote familia walikuwa ni Waislamu.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo tena alikuja akapata mume mwingine ambaye pia naye alikuwa Muislamu, na huyu bwana au huyu baba aliyemuoa mama ambaye alikuwa baba yetu sisi sasa wa kambo, alikuwa anaitwa Shabani Bakari Hamli Moja.
Ndio. Sawa.
Sasa ni marehemu, alikuwa mtu maarufu sana hapo Usoke, mtu maarufu ambaye alifahamika sana.
Okay.
Kwa hiyo basi mama baada ya kuwa ameolewa na kwenda kuishi kwa mumewe, mume mwingine huyo, manake basi alikwenda kule ndio akazaa watoto hao wengine 10, na sisi wawili ndio tukaifanya idadi ya kuwa watoto 12.
Mbili. Sawa.
Kwa hiyo basi alizaliwa mdogo wangu ambaye sasa kwa baba huyo mwingine, huyo aliitwa Kasim Shabani Bakari ya Mlimoja. Akazaliwa mtoto wa pili na watatu na wanne na hivyo mpaka wakafikia watoto 10.
Na mpaka leo nazungumza, natoa ushuhuda huu hapa, nazungumza na wewe unayenitazama na kunisikiliza. Tumebaki watoto 11 baada ya kuwa dada yetu mmoja amefariki. Kwa hiyo basi baada ya kuwa mama ameenda sasa kuishi kwa mume, mimi nilibaki na babu yangu, huyu babu mzaa mama ambaye ni Shehe Saidi Ntembela, na yeye alikuwa ni anasimamia msikiti pale Usoke stendi kwa Mlimoja, kulikuwa kuna msikiti na mpaka leo bado upo.
Okay. Ndio.
Msikiti ule ulikuwa ukisimamiwa na babu yangu. Na kwa kuwa imani yao ilikuwa ni ya dini ya Kiislamu, kwa hiyo mimi moja kwa moja nikawa nimepelekwa madrasa, na hii nilipelekwa madrasa kwenda kusoma elimu ya dini ya Kiislamu, na hii ilikuwa mwaka 1985, kwamba nilivyofikia umri wa kwenda kuanza shule ya msingi, na hapo hapo nikawa nimefikia umri pia wa kwenda kuanza madrasa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo nikawa nasoma elimu ya msingi, shule ya msingi Mapinduzi iko hapo Usoke, Urambo, mkoa huu wa Tabora. Pia nikapelekwa kwenda kujiunga na elimu ya dini ya Kiislamu madrasa.
Madrasa.
Kwa hiyo nikawa nasoma madrasa. Kwa hiyo nikaanza elimu ya msingi na huko nasoma madrasa. Kwa hiyo niliendelea hivyo mpaka mwaka 1991. Mwaka 1991 nikawa nimemaliza elimu ya msingi katika shule ya msingi Mapinduzi iliyopo Urambo, mkoa wa Tabora. Lakini kwa bahati mbaya sikufanikiwa kuendelea na masomo ya sekondari.
Kwa nini?
Kwanza wakati ule nasema ukweli tu kwamba mimi sikuwa vizuri darasani. Sikuwa vizuri kwa masomo ya elimu hiyo nyingine, lakini nilikuwa mzuri sana kwa masomo ya elimu ya dini.
Sawa.
Yaani mimi nimeanza darasa la kwanza, la pili, la tatu, mpaka naingia darasa la nne, kimsingi nilikuwa sijui hata kuandika jina langu.
Mpaka darasa la 4.
Mpaka naingia darasa la nne. Kwa hiyo sikuwa najua kabisa. Yaani kichwa kilikuwa kigumu, kichwa kilikuwa kibovu kwenye elimu hiyo nyingine.
Lakini zile alifu, alhamdu.
Lakini ile alifu, b, t, th, jimu, sijui alhamdu na nini, sura mbalimbali nilizikamata kwa wakati mfupi mno.
Sawa.
Maana mpaka yani ile mwaka 1985 mpaka mwaka 1991 tayari nilikuwa nimeshahifadhi juzuu kadhaa.
Sawa.
Lakini nilikuwa nina uwepesi wa elimu hiyo kuifahamu kwa haraka kuliko elimu ya kawaida.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo naweza nikasema ilikuwa ni changamoto ya kwanza ambayo mimi ilinifanya nisifaulu kuendelea na masomo ya sekondari. Lakini pia kama nakumbuka miaka ile pia tulikuwa tuna uhaba wa shule kiasi kwamba huwezi ukalinganisha na sasa hivi.
Ndio.
Maanake kipindi kile waliokuwa wanafaulu kwenda sekondari walikuwa watu wachache. Na hata huo mwaka ambao nilimaliza mimi nakumbuka mpaka leo, hakuna mtoto hata mmoja alifanikiwa au alifaulu kwenda kuanza masomo ya sekondari. Kwa hiyo baada ya hapo mimi niliwaza sasa ninafanyaje? Nimemaliza elimu ya shule ya msingi na sasa ninaendelea na masomo ya elimu ya dini. Ndipo baadaye nikawa nimetamani kwamba kwa nini msinipeleke tena shuleni nirudie kwenda kusoma.
Ndio.
Kwa hiyo ndipo basi nikaongea na mama, nikaongea na familia, yani babu pamoja na bibi. Wakati huo kumbuka tayari baba alishaachana na mama. Kwa hiyo na yeye ameenda kuishi maisha mengine, na tayari ameshaoa mke mwingine, na tayari ameendelea kupata watoto wengine.
Yuko na baba mwingine. Sawa.
Kwa hiyo na yeye nilimtafuta baba yangu nikamuomba kwamba kama kuna uwezekano anipeleke kule kwao walikozaliwa wao, maana asili ya baba hakuwa mtu wa Usoke. Baba yangu mimi asili yake alikuwa mtu wa Kaliua, sehemu moja walikuwa wanaita Igagala, nafikiri mpaka leo ipo.
Sawa. Sawa.
Alizaliwa sehemu moja huko maeneo ya Igagala, ambao Igagala inapatikana wilaya ya Kaliua na iko ndani ya mkoa huu huu wa Tabora. Kwa hiyo akasema sawa, nitakutafutia shule. Ndipo akanipeleka sehemu moja wanaita Igagala namba 3. Nikaenda kule kwa ajili ya kuendelea na masomo. Yani maana yake kwamba nilirudia elimu ya msingi, shule ya msingi ikiitwa Kamsekwa.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa nimerudishwa madarasa ya chini, nikaendelea pale. Lakini wakati huo bado, pamoja na kwamba nilirudia elimu ya shule ya msingi, lakini bado nilikuwa naendelea kusoma elimu ya dini ya Kiislamu.
Ah, sawa.
Na maana sasa ilikuwa ni asili ya familia, asili ndani ya ukoo wetu, na walikuwa wanatuhimiza sana kusoma elimu ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo niliendelea na masomo yale. Lakini pia nakumbuka Masomo yale baadaye nilikatiza kwa sababu bado changamoto ilikuwa ni ile ile, uelewa wangu pamoja kwamba nilirudia madarasa lakini bado uelewa wangu ulikuwa ni mdogo.
Sawa.
Lakini wakati huo tayari nilikuwa na uwezo wa kuandika sasa jina, yani kuandika Hamisi, tayari nikawa nimefahamu kwamba naweza nikaandika jina langu, lakini hivyo hivyo kwa kuungaunga. Lakini katika elimu ya dini hapo nilikuwa vizuri sana, nilikuwa vizuri mno na maendeleo yangu yalikuwa makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo nilikatiza masomo, nilishindwa kuendelea nayo masomo mengine, nikawa nimerudi tena kutoka kule kijijini Igagala ambayo iko Kaliua, nikawa nimerudi kijijini kwa mama yetu, yani kwa asili ya mama ambapo ni Usoke.
Sawa.
Nilipofika pale nikaenda kuishi kwa mjomba wangu ambaye naye alikuwa ameshamaliza elimu ya shule ya msingi na hakufaulu kwenda sekondari na akawa ameenda kijijini kwa ajili ya kulima. Kwa hiyo nikaenda kuishi nyumbani kwake, yani huyu mjomba ambaye ni kaka wa mama yangu mimi ambaye anaitwa Ustadhi Salum Shabani Mpasa.
Sawa.
Kwa hiyo basi nikawa nimeenda kuishi pale na mjomba. Huo mwaka nakumbuka tukawa tumelima tumbaku. Kama unavyojua Tabora kilimo chao cha biashara kwa miaka mingi imekuwa ni zao la tumbaku.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa nimeenda pale nikawa nimelima na mjomba pale zao la tumbaku, na baada ya kuuzwa kwa yale matumbaku basi baadaye tulilipwa pesa, na baada ya kulipwa fedha nakumbuka mimi nilipata shilingi 21,000 miaka hiyo kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Na 21,000 ilikuwa ni fedha nyingi mno. Kwa hiyo baada ya kupata ile 21,000 mimi nikawaambia wazazi kwamba sasa mimi nimepata mtaji mkubwa huu wa kuanzia maisha.
Yeah.
Nikasema mimi natamani kwenda kuishi Mwanza. Na kule Mwanza nilitamani kwa sababu walikuwa wanaishi pia wajomba zangu wengine, walikuwa wanaishi kule Mwanza.
Aha.
Kuna mjomba wangu ambaye wote wawili sasa ni marehemu. Mmoja alikuwa anaitwa Masudi Mpasa Kasele, mmoja alikuwa anaitwa Ahmad Saidi Ntembela, walikuwa wanaishi kule Mwanza. Kwa hiyo mimi nikapanda treni kutoka sasa nyumbani hapo Usoke, nikaja mpaka Tabora mjini, baadaye nikabadilisha treni nikapanda kwenda mpaka Mwanza.
Sawa.
Kipindi kile ilikuwa usafiri pekee ambao ulitegemewa na wakazi wengi wa Tabora kwa mikoa ya Mwanza, Dodoma, Dar es Salaam, ilikuwa ni usafiri wa train. Kwa hiyo nikawa nimeshuka Mwanza.
Sawa sawa.
Baada ya kufika Mwanza nikapokelewa pale kwa mjomba ambaye ni Masudi sasa, nikawa niko naye pale, nikamweleza dhamira ya mimi kuenda Mwanza, nikamwambia mjomba, mimi nimekuja kufanya biashara, lakini akaniambia sawa, akawa amenipokea. Kwa hiyo baadaye, kwa sababu yeye alikuwa anafanya shughuli zingine, hakuwa anafanya biashara ambayo ingeweza kumuingizia kipato, alikuwa na shughuli zake tu zingine ambazo ni siri, siwezi nikazisema hapa.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo basi akawa amenielekeza kwa basi nitakupeleka kwa mjomba wako mwingine, yani huyo Ahmad. Kwa hiyo kweli baadaye mjomba wangu huyo Ahmad yeye alikuwa anafanya biashara soko kuu pale Mwanza.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimechukuliwa na huyu mjomba akanipeleka kwa huyo mjomba mwingine, nikawa nimefika hapo soko kuu Mwanza.
Aha.
Na baada ya kufika pale nikakuta mjomba wangu huyu Ahmad, biashara kubwa aliyokuwa anaifanya ilikuwa ni biashara ya viazi mviringo. Yaani yeye alikuwa anaagiza viazi mviringo kutoka Kenya, anakuja kuuza soko kuu la Mwanza.
Sawa.
Na wakati mwingine walikuwa wanaagiza Bukoba viazi mviringo, wakati mwingine walikuwa wanaagiza Uganda, wakati mwingine walikuwa wanaagiza Mbeya, inategemea ni kipindi hicho msimu wapi mazao ya viazi mviringo yako mengi.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo basi mimi nikawa nimepata meza pale, na nakumbuka nilikodi meza namba 1. Na hiyo meza ilikuwa inamilikiwa na mzee mmoja ambaye sasa naye sasa hivi ni marehemu, naye alikuwa ni mtu wa Tabora, maana pale soko kuu lilitawaliwa sana na Wanyamwezi, watu wa Tabora ambao ndio walikuwa wametawala sana biashara.
Ah, sawa. Sawa.
Kwa yule mzee zamani alikuwa meya, alikuwa mstahiki meya wa Mwanza. Kwa hiyo akawa amestaafu, kwa hiyo akawa anamiliki meza pale nambari 1. Kwa hiyo nikakodi ile meza, nikaanza kufanya biashara ya kuuza viazi mviringo. Nilianza kwa kulangua kutoka kwa wakulima ambao wanaleta kutoka Kenya na maeneo mengine, lakini niliendelea na hiyo biashara kwa muda fulani tu. Baadaye mtaji uliongezeka.
Ndio.
Baadaye nikawa nimeanza kwenda mwenyewe Kenya, badala ya kuagiza nikawa nasafiri mimi mwenyewe na kwenda Kenya. Kwa nakumbuka safari yangu ya kwanza niliondoka na wafanyabiashara ambao walikuwa wazoefu kati ya Mwanza na Kenya.
Ndio.
Kwa hiyo tuliondoka tukaenda mpaka Tarime, Tarime tukaenda mpaka Sirari pale.
Na tayari kwa tumepata passport za muda. Kipindi kile kwa kuna passport zinatolewa kwa muda, yani temporary, unapata passport ya wiki moja inakuruhusu kwenda na kurudi.
Mtumishi.
Kwa hiyo nikawa nimesomewa baadhi ya sura fulani fulani, na nakumbuka pia kuna sura moja alisoma inasema araita alladhi yukadhibu bidini fadhalika alladhi yad'u yatima wala yahudhu ala tu'amil miskin. Kwa hiyo alisoma sura kadhaa, na baada ya hapo ninachokikumbuka mimi mpaka leo ni kama kweli wale majini walipanda, kwa sababu nilianza kusikia kama nalazimishwa kutetemeka hivi, kama nalazimishwa kucheza cheza hivi, kama yani nikawa kama vile naona mbona mkono unafanya hivi, mbona mimi najishangaa tu mikono inafanya hivi, mara kichwa kinatikisika.
Wenyewe tu.
Kwa hiyo nilikawa kama na ufahamu kidogo, kama ufahamu unapotea, lakini majini wale wakapanda. Kwa hiyo baada ya kupanda majini wale wakaongea na yule ustadhi. Wakati huo mama yangu mzazi yupo, wajomba zangu baadhi wapo pale, babu yangu ambaye sasa ni marehemu ambaye ndio mzaa mama pia alikuwepo. Walikuwepo ndugu kadhaa, kwa sababu kumbuka kama nilivyosema kwamba mimi nilikuwa mzaliwa wa kwanza na kwa mama yangu na kwa baba yangu pia, lakini pia nilipendwa sana kwa sababu nilikuwa mpole sana wakati wa kukua kwangu, na ukiondoa kuwa mpole sasa tayari walikuwa na shauku pia ya kujua kwamba ikoje.
Sawa.
Sasa baadaye, baada ya wale majini nafikiri kuwa wameondoka, mimi nikarejewa na fahamu, nikawa katika hali sasa ya kawaida.
Sawa.
Nilisikia kitu ambacho kilichonishangaza kikubwa ni kwamba nilisikia wale wakina mama, yani wale wamama waliokuwepo pamoja na mama yangu wanapiga vigelegele, yani wanashangilia, wanafurahi. Sasa nikawa nashangaa kwa nini wanafurahi. Sasa babu yangu Sheikh Saidi Ntembela naye akaniambia, na wewe unatakiwa ufurahi, usionyeshe unyonge. Nikamuuliza babu, kwa nini nifurahi? Akasema unatakiwa ufurahi kwa sababu umegundulika uko na majini wazuri. Uko na majini wazuri.
Ndio.
Wangekuwa majini wabaya hapo, lakini umegundulika una majini wazuri ambao watakusaidia na nini, na wameongea. Kumbe wale majini waliongea na walikuwa wanatumia lugha mbili katika kuzungumza.
Sawa.
Walikuwa wanazungumza Kiarabu, na nakumbuka paka leo miongoni mwa majini ambao walipanda hiyo siku ya kwanza wakazungumza, mmoja aliitwa Darweshi. Huyu Darweshi alizungumza na walikuwa wananiambia alikuwa anazungumza Kiarabu.
Darwesh.
Sasa yule ustadhi au shehe alikuwa anayajua maneno yale ya Kiarabu, kwa hiyo aliweza kutafasiri. Lakini ukiondoa Darweshi pia alijitokeza jini mmoja anaitwa Maimuna. Lakini pia kuna jini alikuwa akiitwa Makata. Lakini pia kwa kuna jini mmoja alikuwa anaitwa Karishi. Lakini kwa kuna jini mwingine anaitwa Mutwatushi. Kwa hiyo maana siku hiyo walitoka, anakuja huyu anasalimia anaondoka, huyu mara Sharifu mara anatoka, anakuja huyu anarudi, anarudi, mpaka mwisho wa yote, mpaka mimi napata fahamu baadaye naambiwa jumla ya majini waliochimbuliwa siku hiyo walikuwa 14, ambapo sasa kiongozi wao mkubwa ndio huyo akiitwa Darweshi.
Ah, sawa.
Na wao wakaniambia wa familia kwamba wao wametaka kunisaidia mimi. Yaani wao wako tayari kuwa na mimi wanisaidie kuniondoa katika hali ya maisha magumu, na wataisaidia familia kwa ujumla. Manake kwamba wakataka wao mimi nikubaliane na wao. Wao walihitaji kufanya kazi ya uganga, yani uganga wa kimajini. Sasa yani mimi niwe mganga wa kimajini, maanake kwamba niwe nafanya shughuli ya uganga wa kimajini.
Yaani wewe uwe mganga wewe. Okay.
Wao wako tayari kunisaidia na wakawa wameahidi kwamba vitu fulani vikipatikana wao wako tayari kukabidhiwa hayo mambo. Mimi nilikataa, lakini babu alikuwa ananishangaa kwa nini unakataa. Ndio maana akaniambia kwamba wewe unakataa vipi wakati sisi tumekuambia kwamba ukubaliane na hii hali kwa sababu hawa ni majini wazuri.
Ndio.
Akanishawishi sana na mambo mengi. Lakini mimi kwa nini nilikataa? Nilikataa kwa sababu wakati huo tayari nilikuwa nimeshaishi Mwanza na nimeshaonja ladha ya biashara, nimeshajua faida ya biashara.
Sawa. Okay.
Maana nilikuwa sipajui Kenya, lakini kupitia biashara nimepajua Kenya. Nilikuwa sijui vitu fulani fulani, lakini kupitia biashara nimejua baadhi ya vitu. Nikawa nimelikataa sana lile jambo, lakini wakaniambia, wamesema wale majini kama nitakataa kukubaliana na wao itakuwa shida.
Okay.
Basi niliwaambia, madam mmeniambia, basi naombeni muda mimi nikafikiri. Kwa baadaye nilivyotoka pale kwa yule mganga, nilifanya mchakato, nikawa nimepanda tena treni kurudi kule Mwanza.
Aya, kabla hujafika Mwanza mtumishi, nataka tubaki hapo kidogo.
Ndio.
Katika majina ambayo walipanda hapo au ni 15 kama ambavyo ulisema, 14, sawa.
Ndio. 14, 14, ndio.
Wanaongea lugha zingine lakini Kiarabu lazima wakiongee.
Lazima wazungumze Kiarabu.
Asili ya majini inatoka wapi?
Asili ya majini ni Uarabuni.
Uarabuni.
Ni Arabu, ni Arabu.
Kwa hiyo Waarabu wana asili ya, yani majini yote yanatoka huko.
Yani asili ya Arabu, tunapozungumza asili ya Arabu ni huko kote na baharini, kwa sababu majini wanaishi kanda kubwa ya huko Uarabuni. Lakini na kuna majini walio wengi pia wanaishi baharini, bahari kuu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kwa nini wanazungumza Kiarabu? Ni kwa sababu kwa asili majini, kwa asili lugha yao ya asili. Kwa sababu tunapozungumza Kiarabu maana lugha Arabia, kuna lugha ya Kiarabu.
Sawa.
Katika hii lugha ya Arabia hata Waarabu wenyewe pia, kwa mfano kwenye Qur'ani. Qur'ani kwa asili sio lugha ya Kiarabu.
Sawa.
So, Qur'ani peke, yani kiasili sio lugha ya Kiarabu, ila inafanana na Kiarabu.
Okay.
Na ndio maana hata Mwarabu ili aweze kuijua Qur'ani lazima pia aisome Qur'ani.
Sawa.
Sasa hawa majini wapo pia wanaojua nani Qur'ani, na wapo pia majini ambao hawajui Qur'ani. Sasa tunapozungumza Arabu maana yake kwamba majini kwa asilimia kubwa majini wanatoka ukanda wa Arabu.
Ukanda wa Arabu.
Ukanda wa Arabu.
Sawa. Pale wakati umewekwa pale, unasomewa zile dua kwa ajili ya kupandisha hao mabwana.
Ndio. Zile dua ndio. Ndio.
Tumeona zimetumika sura hizo, surati mbalimbali hapo.
Surati mbalimbali.
Na sura hizo zina mahusiano gani na majini? Yaani kwa nini hizo sura ndizo walete majini waje wasikilize?
Aha, maana yake ni kwamba kwanza hata ukisoma kuna baadhi ya aya zinasema kwamba katika imani ya wenzetu Waislamu wanachokiamini wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu aliwaumba binadamu na majini kwa kazi moja ya kumcha Mwenyezi Mungu, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo Mungu wao wao.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kwamba kwa nini zinasoma zile sura ambazo nimezisoma? Maana yake kwamba kwa maelezo ambayo nilikuja kupewa baadaye kwamba zilikuwa zinasoma zile sura zilizomo ndani ya Qur'ani ili kuthibitisha kama kweli wale majini ni wazuri, zile aya zinazosomwa watazifurahia na wao waweze kuja. Maana na wao pia wanasoma Qur'ani pia. Kwa hiyo ndio.
Sawa. Kwa kipindi kile wenyewe walikuwa wanasema wale ni majini wazuri.
Walikuwa wanasema majini wazuri, ndio.
Turudi nyuma kidogo. Kwenye jamii ya Kiislamu, uganga ni kitu kizuri au sio kitu kizuri?
Ndio. Uganga kwa katika imani yao wanaweza kusema sio kitu kizuri.
Swali langu mimi lilikuwa linakuja hapo hapo.
Ndio, wanaweza kusema pia sio kitu kizuri, lakini wanafanya pamoja na kwamba sio kitu kizuri. Na ndio maana unaona katika yani Uislamu kama Uislamu, yani dini kama dini, yani dini ya Uislamu kama Uislamu, sawa, kwa asilimia kubwa unakataza uganga. Lakini hawa hawa ambao wanasoma elimu ya dini ya Kiislamu, kwa mfano mimi nilivyosoma nitakushuhudia kule mbele, pamoja na kwamba nilisoma elimu maana kuna elimu mbili ambazo wanasoma watu, ambapo hata mimi pia nilisoma.
Sawa.
Kuna elimu inaitwa elimu akhera. Hii elimu akhera ndio hiyo ambao wao wanaamini kwamba mtu akiifahamu na akiisoma na kuifuata na kuielewa na kutembea nayo, hiyo elimu akhera ndio hiyo elimu ambao wanaamini kwamba inampeleka mtu katika misingi ya dini ya Uislamu. Lakini kuna elimu inaitwa elimu dunia. Hasa elimu dunia ndio hivyo vitu ambavyo wakati mwingine sasa wanasomea kujifunza mambo hayo niliyoyasema ya uganga, ikiwemo mfano mimi kama nilivyosema kwamba hata baada ya wale majini kuwa baadaye nimewakubalia wawe pamoja na mimi, baadaye pia nilipewa mwongozo wa kwenda kusoma elimu ya pili ambayo mwanzo sikuielewa, ambayo ni elimu dunia.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri nimekujibu vizuri swali lako.
Okay. Sawa.
Ndio.
Tuendelee sasa ulivyofika Mwanza.
Kwa hiyo basi baada ya kuwa nimerudi Mwanza ile awamu ya pili sasa, nimefika huko nikawa nawaza namna ambavyo hasa majini wale wanataka kunitumia mimi kwenye eneo hilo la uganga. Maana yake niwe mimi nikawa sikukubali.
Na umeondoka hujakubali.
Kwa hiyo nikasema niachane nayo ili mimi niendelee na biashara zangu. Lakini uweze amini kicho kuja kutokea, baada ya muda mfupi biashara zile zilianza kuyumba sana. Ina maana nakumbuka wakati huo nimerudi nilikuta msimu wa viazi mviringo kule Kenya kidogo umekuwa na changamoto. Lakini pia nakumbuka kulikuwa kuna uchaguzi mkuu kule Kenya na mipaka, nakumbuka mpaka wa Sirari ulifungwa, maana ilikuwa mwaka 1997.
Sawa.
Kwa hiyo kulitokea uchaguzi, kwa kuna vurugu vurugu fulani kule Kenya, kwa hiyo ina maana mpaka ulifungwa. Kwa hiyo badala ya kwenda Kenya ilibidi niende Mbeya kwenda kufuata viazi mviringo.
Sawa.
Kwa hiyo wakati nimekwenda Mbeya, Nikawa nilienda na rafiki yangu mmoja anaitwa Mohamed Mayenga. Tulishirikiana, maana tulikuwa mimi na yeye tulikuwa marafiki sana. Hata Kenya nilikuwa nakwenda naye. Kwa hiyo nilikwenda na bwana mmoja anaitwa Mohamed Mayenga, rafiki yangu sana, lakini nilikuwa na bwana mmoja pia alikuwa ustadhi, jina nimelisahau kidogo. Tukawa tumeenda Mbeya, tukanunua viazi mviringo. Baada ya kununua viazi mviringo tukapandisha kwenye gari. Nakumbuka tulipita hii njia ya Kawetele. Yani hatukupita njia ya Morogoro, tulipita hii ambapo unatoka hii ya Chunya, unakuja unatokezea Tabora moja kwa moja. Kwa hiyo tukanunua viazi mviringo tukasafiri. Sasa hapo ndipo nilipoanza kuingia kwenye mkwamo. Maana baada ya kufika Tabora tulipata shida kweli kupata gari ya moja kwa moja. Maana gari ambayo tuliipata ilikuwa ni ya kuishia Tabora. Kwa hiyo mzigo wetu tuliushusha Tabora. Sasa tukaanza kuhangaika kutafuta gari ya kwenda Mwanza. Tulipata changamoto mpaka baadaye tukaenda railway station, tukawa tumepata gusi, tukapakia kwenye gusi. Kwa treni ya mizigo, yani gusi, maana ilikuwa maarufu kwa jina la gusi, yani ni goods maana yake.
Gusi ni ile treni sio ya abiria, ya mizigo. Sawa.
Kwa hiyo tukawa tumebeba zile gunia za viazi mviringo, tukawa tumeenda nazo mpaka Mwanza. Lakini mzigo wangu mimi peke yangu, ukiondoa ule wa wenzangu, ulioza vibaya mno, ulioza kweli kweli, kwa sehemu kubwa uliharibika.
Kwa sehemu kubwa uliharibika.
Kwa hiyo nikawa nimepata hasara kubwa sana, na baada ya kupata hiyo hasara nikawa tena mtaji wa kunifanya niende maeneo mengine kufata mzigo nikawa sina tena. Kwa hiyo nikawa tena nimechanganyikiwa. Kwa hiyo nikarudi tena kule nyumbani Usoke. Kurudi kwenda kuambia hiyo changamoto ambayo nimekutana nayo. Ndipo babu nakumbuka akaniambia, wewe tulikuambia wakubalia wale kina Daruweshi, wakubalia wale kina Sharifu.